Hii namba nimeposti hapa kwa hii group, muwe makini sana, muwe makini sana, na kuna namba nitapeana ya direct. Huyu msichana ameuza watu wengi, ni Mkenya mwenzetu na ameuza wasichana, ameuza wasichana. Tafadhali, hii namba ni ya Kenya, ni Mkenya mwenzetu na ameuza wasichana. Alikuwa na ofisi, ilikuwa ofisi na ilikuwa inasaidia makemboi. So huyu msichana, mtu yoyote anamjua, asijaribu kumwongeleza na asijaribu kutuma location ya kwenye wako. Niko na wasichana wawili wangu wameenda tu hivyo. Sasa hata tunashindwa what we will do now. Sasa hii ni asubuhi kitu 6 alikuwa ameniitisha wasichana na nikampee kulingana vile alikuwa anatupea kazi. Kumbe ilikuwa set, ametuseti, ameseti more than five accommodation. Wenzangu wamenipigia simu akaniambia tutakujia bagi zetu, so tafadhali tafadhali msijaribu kuongea na huyu dem, na nitaposti yake ya direct. Ameuza watoto wengi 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 asubuhi hii, kutoka jana hadi asubuhi. Sijui kaa still now is going on, I don't know much. Juu mimi nimejulishwa na wenye wale wameshaenda, so wacha tu tusaidiane, ingine iende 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 kama imetambaa, tusaidie wale wengine. Hatuna haraka ya kwenda nyumbani. Hawa wawili ni bahati, alikuwa ameniitisha wasichana watatu, lakini wawili ndio walikuwa available, wawili wale ndio wameenda tu hivyo. Nimesurvive nao, nimejisacrifice nao, na finally huyo demu akatuuza. Sahii ni shughuli ya kutafuta nyumba tutoke hii place juu makarao wamesafiwa huku kwako. Mshare hii namba na mutume hizo voice message everywhere, tusaidie wenzetu. Nitatuma namba yake ya direct pia. Anaitwa Nduta, huyu anaitwa Nduta, ni Mkikuyu. Aki sisi wa Kikuyu, nani alitulaani? Sisi wa Kenya, nani alitulaani? Tunajiuza, tunauzana sisi wenyewe, hmm? Patira huyu mwanamke akule chenye kile anakula, hmm? Yaani anauza hadi watoto ambaye hey. Yaani wacha ni tume namba yake ya direct, ndio kuna namba yake ya direct na hii ya huku. Wasichana wamebeba usiku the whole night huku kwangu, akaniitisha wasichana kama kawaida. Nilikuwa nadhani ako na kazi juu alikuwa anapewa wasichana kazi, ikawa ni kuwaseti. Sasa hii tuko kwa njia ya kutoka place makarao walikuwa ili wasirudi jioni. Inshallah Mwenyezi Mungu ako na sisi.
Huyu ni dalali, yaani mwanamke msichana kutoka 254, that is Kenya, ambaye aliweza kukodisha nyumba yake kama accommodation ili aweze kuweka wasichana wenzake ambao wametoroka kwenye nyumba za waajiri wao kwa sababu ya ABCD, sababu zao wenyewe wanazozijua. Sasa bana, kwa sababu yeye amewa accommodate, kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwatafutia kazi nje ili wapatafute maokoto yao ya halali, kama vile mwenyewe anavyotafutia kazi watu wengine wengine ambao ameaccommodate pale. Hivyo basi kuna huyu msichana ambaye anaitwa Nduta, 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 ambaye ni msichana fulani hivi amezuiana na madalali akiwatafutia job za wale wasichana ambao wamewaweka ndani ya nyumba. Yani huyu demwe kazi yake yeye ni kutafuta tu, yani wale madalali ambao wanajua wazi kabisa huyu dalali lazima ako na wasichana ndani ya nyumba ambao wamelala wanatafuta kazi. Sasa yeye kazi yake ni kumpigia dalali na kumwambia bana, kuna kazi.
Fulani na fulani fulani imetokea, kama una wasichana wawili watatu, naomba unipe kwa sababu nimepata kazi ambayo iko na yataka wasichana kadhaa. Na nitasema namba yake kwa haraka haraka hapa, imepeanwa ni 0711905127, yani 0711905127. Hiyo ndio namba yake ya Kenya ambayo imepeanwa, na tukakuwa promised ya kwamba kuna namba yake ya Doha Qatar ambayo itawekwa ili ikuwe publicity, ili watu wajue, kwa sababu yeye huyatumia sana sana hii namba kwa WhatsApp akitext watu na kuambia kitu kama hiyo. So huwa akijua we ni kemboi ama akijua we ni dalali ambaye unapeana watu ama unatafuta kazi ama uko desperate na kazi, yeye kazi yake kubwa anakupigia simu ili ujieleze kwenye uko, na ile ukishamwambia kwenye uko anakuambia anakuja na kuchukua, lakini akija akikuchukua ako na organization yake na mapolisi ambao anakupeleka kwa mapolisi ili uchukuliwe kama kemboi upatikane na uregeshwe zako nyumbani. Sasa bana, yeye jana hapo jana ilibidi atumie madalali watano kwa accommodation tano. Yani madalali watano hawa ambao waliwatumia yeye walikuwa ni madalali ambao wako na nyumba zao, kila mtu ako na nyumba yao ambao ameweka wasichana ndani ya nyumba kwa ajili ya kuwatafutia kazi. Na hivyo basi akawa yachukua wawili pale, watano pale, watatu pale, mpaka mwisho siku akapata watu 10 ambao ni wa Kenya ambao aliwapeana kwa mikono ya polisi. Na hivyo basi hao watu wanasafirishwa warudishwe zao nyumbani kwa sababu walijulikana kwamba ni madala, ni makemboi of which hairuhusiwi na tunafahamu hairuhusiwi, lakini ukiona ya kwamba kuna Mkenya mmoja hapo, hiyo picha niliyokuwekea anasadikiwa kuwa huyo ndiyo mtu anaitwa Nduta, yani kuna uhakika ama kuna kashfa ya kuonekana kwamba yeye ndio anaitwa Nduta na yeye ndio anafanya hii kazi ya kuungana na polisi ili aweze kupeana Wakenya wenzake. Sijui kama atafanyaje akiona hii video, sijui pia mimi kama atanipeana shida zake, lakini mimi si kemboi, ukinipeana tutaenda sote. Yes, so acha niseme kuna kashfa fulani ambayo inaendelea kusemekana ya kwamba mtu kama huyu anayepeana wenzake ama makemboi kwa polisi, yeye pia ako na ajira yake ya pesa anayolipwa, na wanasadiki ya kwamba kuna kila kichwa atakachokipeana kuna 1,000 Qatar Riyal ambayo yeye yaipokea. Sasa you can imagine kama amepeana watu 10, that is 10,000 Qatar Riyal. Lakini kitu ambacho yeye hakijui, 10,000 Qatar Riyal, wengine ameniuliza itacost kama how much, ama itakuwa kama how much Kenyan shilling. Utachukua 10,000 times 35, of which that's going to be faster faster, tukichukua that is almost 10, that is 10,000 multiplied by let's say 36, that is almost 360,000. Hizo ni 360,000 ambazo ametia undani ya usiku mmoja baada ya kupiana wenzake ili waweze kwenda zao Kenya. Inasadikiwa, mimi sina uhakika kwa sababu sijapokea hiyo pesa na hakuna mtu ambaye amepokea pesa akaniambia kwamba KG nimepeana kemboi na nimelipwa 1,000, lakini kuna sadikishiwa ya kwamba anayepeana kemboi yalipwa 1,000. Na hiyo basi yupo mmoja wapo ambaye story yake ilikuja akai analyze baada ya kwamba shauri zake Kenya, ya kwamba kazi yake sana, huyu jamaa alikuwa anaitwa Vincent, eh? Alikuwa anaitwa Vincent, alikuwa anafanya kazi na kampani fulani vya security, na tabia yake ilikuwa ni kupiana makemboi Qatar. Na hivyo basi ilipojulikana, yani alipeana kemboi mpaka mwisho wake akaonekana kambe kama saa alikuwa akileta 10, 20, watano, 10 hivi, ikajafika time sasa hiyo akosa watu kupeleka kwa polisi. Mwisho wa siku ikabidi polisi wamchukue huyo huyo mwenye alikuwa akipeana, wakamchukua nao pia wakamregesha nyumbani. So Nduta, pia wewe siku yako inakuja, just get to know that kuna siku yako itafika, utakosa makemboi ya kupeana, na the same police ambao unawatumia wewe kupeana wenzako waregeshe nyumbani, at the same police ambao watakutumia wakuchukue wewe pia wakuregeshe zako nyumbani. And get to understand that hii dalali akishashikwa in a way that umefanya kupeanwa, automatic passport yako inaweza ikagongwa red stamp in a way that itabidi kuna muda fulani ambao utawekewa, utakuwa hakuna venye unaweza ukasafiri kurudi zako Qatar at this, yani kuna kipindi fulani kitawekwa, si on your life, ati ni si ban ya life, lakini kutakuwa na ban either ya 8 months ama ya 2 years ama 3 years according to the Vile vitu ambavyo labda utapatikana umefanya ama umetenda. So let's still wait for this number ya Qatar at least tujue shida iko wapi ama tufahamu history full imetokana na wapi, because I'll need to try to transfer some cash to this number, at least ni transfer one bob, alafu nitawekea ile message ambayo imeonekana hapa kama ni Nduta kweli ama ni story za jaba. Lakini nimeona nifanye hii story ama nifanye hii kitu ili nihamasishe wale wengine pia, kwa sababu najua niko na fans wangu ambao wako Qatar na some of them they are Kemboi, na nilisema kuitwa Kemboi si jina baya. Kemboi ilikuja na kwamba Kemboi ni kitu ambayo ama ni mtu ambaye alikuwa very famous guy wa kukimbia, yani ilikuwa ni athletic wa kukimbia. Ni hivyo basi, kwa sababu alikuwa ametoka zile sehemu za kule kwa sehemu za Wamasai huko juu huko kina Ruto huko, sasa akaitwa, alikuwa aitwa Kemboi jina lake. Na hivyo basi ile Kemboi amekimbia ama ni mtu ambaye anakimbia, ndo akapewa hawa wasichana ambao wanakimbia kutoka kwenye yale manyumba yao kuenda kutafuta ama kwenda hangaika ama kutafuta safetyness yao nje ya zile nyumba ambazo labda walikuwa wanapata shida fulani kutokana kwa waajiri wao. Ndio hivyo basi wakaweza kuitwa Kemboi. So Kemboi isionekane ni jina baya, lakini mimi sana sana husema it depends, inategemea na kitu gani ambacho kimekufanya wewe ukakemboi. Just the other day nilipata story nyingine pia, mtu amefukuzwa kazi na madamu wake amemfukuza kazi, hajampa tikiti ya kwenda zake nyumbani na anataka ende zake nyumbani, anashindwa nitaenda wapi, nitaenda nzia nini hata nikirudisha Kenya. So does it mean that niambie mzazi wangu Kenya anitumie tikiti hapa nirudi zangu nyumbani, na nikirudi zangu nyumbani nitategemea nani? Sasa unaona hiyo ni sababu ambayo ilikuwa inamfanya yeye aweze kutafuta stara mahali ili akemboi atafute maokoto yake. So guys, it is what it is guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share. Na bado nisisitize ya kusema ya kwamba Nduta, kama kweli wewe umefanya hili jambo, basi tafadhali sana, mimi kama mimi nakubeg kwa roho safi mkunjufu sana, kama Mkenya mwenzako, kama Mwafrika mwenzako na kama kaka yako, either wewe ni dadangu mkubwa ama dadangu mdogo wangu, acha nikubeg nikwambie hiyo tabia si nzuri na uiache, kwa sababu kuna leo na kesho. Hujui huyu mtu uliyempeana ametegemewa vipi kule Kenya na ile kazi yake ambayo yaifanya, kwa sababu watu wengi wana sacrifice maisha yao, wanafanya kazi hata kama ni ngumu kiasi gani, bora iwe ni halali, ili wapate kipato chao cha siku, waweze kusaidia wazazi wao, waweze kusaidia watoto wao na waweze kufanya maendeleo yao ambao wanataka kuyafanya. Acha ashikwe mwenyewe, iwe kosa ni lake mwenyewe, ametoroka, ameshikwa na polisi mwenyewe, aregeshwe nyumbani, asikulaumu wewe. Lakini usifanye watu wengi wakarudi zao nyumbani wakaenda wakatoa machozi na kulia just because wewe ndo umewapeana. Chozi la binadamu siku zote litakuregelelea, na likishakuregelelea haujui litakuja na shida gani ama litakuja na uzito gani.